Dunia hii imejawa na matukio mengi ya ajabu kiasi kwamba kuna baadhi ya matukio yaliyokosewa ufumbuzi na hakuna majibu sahihi yaliyoletwa kuhusu matukio hayo. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio yaliyokosewa ufumbuzi na hakuna majibu sahihi yaliyoletwa kuhusu matukio haya. Kama ni mara ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, basi usisahau kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Enjoy. Samaki asiyekuwa na macho. Samaki huyu alivuliwa katika kina kirefu na wavuvi kutokea huko Malaysia. Wavuvi hao siku moja walikuwa wanaendelea na uvuvi wao, ghafla wakashangaa kumnasa samaki ambaye alikuwa hana macho, na ndipo wakamchukua samaki yule wakampeleka kwa watafiti wajaribu kumchunguza kwa nini yuko vile. Watafiti walipojaribu kumchunguza wakagundua kweli samaki yule alikuwa hana macho na anatumia hisia kali pamoja na mapua yake kwa ajili ya kunusa pindi anapowinda au hata pindi anapotaka kuvamiwa na wanyama wakali. Kiumbe mkubwa aliyefariki baharini. Vijana hao siku moja walikuwa wanatembea ufukweni mwa bahari, ghafla wakashangaa kumuona kiumbe mkubwa akielea pembezoni kidogo mwa bichi hiyo. Walipojaribu kumvuta wakampeleka nchi kavu. Walipompima alikuwa na urefu wa mita 15 na uzito wa 4000 lb sawa na kilogramu 1814. Kiumbe yule hakujulikana ni kiumbe wa aina gani kwa sababu alikuwa ana nywele nyingi, lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda ni nyangumi na kuna baadhi wengine wakasema kwamba huenda ni mnyama tu wa kawaida kafariki pembezoni kidogo mwa bahari hiyo. Mvua ya samaki. Huko Utah, hivi ndivyo wanavyofanya kupandikiza samaki katika mabwawa ambayo hayana samaki kabisa. Huwachukua samaki wakiwa hai kwenye matenki maalum na kuwapandisha kwenye ndege, na wanapofika kwenye mabwawa maalum waliopanga kuwapandikiza samaki hao, na wanawaachia kama mvua, na sio kwenye ndege tu. Kama mabwawa hayo yapo karibu, wachukua kwenye gari na kwenda kuwapandikiza namna hiyo. Kimondo kilichoanguka duniani. Kama inavyojulikana kwamba kimondo kikitaka kufika duniani huanza kutoa moto kwa sababu ya friction na kuanza kuwaka. Ilikuwa ni Februari mwaka 2013, kimondo hicho kilianguka huko Russia. Kilikuwa kinakimbia kwa spidi ya mita 12 kwa sekunde moja. Kilisababisha vifo vingi na maafa mengi, na mlipuko wake ulikuwa ni zaidi ya lile bomu lililotupwa huko Japan la Hiroshima na Nagasaki. Vijana hao wavuvi walikuwa wanaenda kwenye uvuvi wao, walishangaa kukutana na viumbe vya ajabu vilivyokuwa kwenye mapango huko baharini. Viumbe hao walikuwa mfano wa ngedere, pia walikuwa wana nywele nyingi na haikujulikana viumbe wale wametokea wapi. Lakini inasemekana kwamba viumbe wale ni wapole sana. Kuna baadhi ya watu waliokuwa kwenye boti walitoka na kwenda kupiga nao picha na baadaye wakawaacha viumbe wale wakaondoka zao. Haikujulikana mpaka leo hii, hakuna majibu sahihi yaliyoletwa ni viumbe wa design gani. Mti unaowaka moto bila kuzimika. Kijana huyu kutokea huko California alifanikiwa kugundua mti ambao uliokuwa unawaka moto bila kuzimika. Kijana huyu siku hiyo alikuwa anatembelea katika misitu ya California, ghafla akakutana na mti huu ambao ulikuwa unawaka moto kwa ndani bila moto huo kuzimika. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba Huenda mti huo ni mlango wa kwenda kuzimu. Na kuna wengine wakawa wanajiuliza maswali mengi, kwa nini mti huo unawaka moto kwa ndani na usiungue mpaka nje? Haya ni maswali ambayo bado yanawaumiza kichwa na hakuna majibu sahihi yaliyoletwa mpaka leo. Moto unaowaka chini ya maporomoko ya maji. Maporomoko hayo ya maji yana urefu wa futi 35 na moto huo unawaka ndani ya kipango kidogo chenye urefu wa inchi 8. Moto huo mdogo umekuwa ukiendelea kuwaka ndani ya vipindi vyote, iwe ni kipindi cha baridi, iwe ni kipindi cha joto, moto huo unaendelea kuwaka hivyo hivyo bila kuzimika. Kuna baadhi ya wachunguzi walisema kwamba chini ya maporomoko hayo ya maji kuna gesi ambayo inatoka na gesi hiyo ina uwezo wa kuwaka pindi inapopata joto kidogo. Hata wakijaribu kuuzima moto huo hauzimiki, unarudi vile vile. Ukiuzima ndani ya sekunde chache unakuta umewaka tena. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Unaweza kutuambia hapo chini ya comment katika matukio yote haya saba ni tukio lipi ambalo umeliona kidogo unaofahamu nalo, utuelezee hapo kwenye comment ili wale wasiojua nao wajue kile kilichojificha ndani yake. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.